Umeiona wewe mwenyewe ndinga ya Alikiba. Unasemaje?
Inasemekana kwamba Alikiba anafata nyayo za Diamondplatnumz kwa sababu Alikiba naye kanua ndinga, wana ndinga kali sana mzee. Ni kweli kwamba Alikiba anafata nyayo za kijana huyu kutoka Tandale pale?
Alikiba hafuati nyayo. Ila Alikiba sisi watu wa karibu yake tumekaa. Tukamwambia bana, sasa wa vijana wamefanya fujo sana. Umewaachia. Umewaangalia.
Mambo vipi, naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi, naitwa Maua Sama, M A U A Sama. Unaangalia PTV Tanzania.
Unajua Watanzania wamezoea kuona wasanii wa kufake fake. Unajua Watanzania wamezoea kuona wasanii wa kufake fake. Kafeki hiki, kafeki hiki, kafeki hiki. Kiba ni mtu ambaye hafeki maisha. Anaishi kulingana na reality. Anaishi kulingana na uhalisia wenyewe wa maisha yake. Anaishi kulingana na kipato chake. Tena mimi naweza nikakwambia Alikiba kati ya wanamuziki ambao wanatunza fedha, Alikiba ni wasanii ambao wanatunza sana fedha. Ni kwa sababu hana expenditures za kipumbavu. Wasanii unaona wewe wanaopiga kelele wana expenditures sio za mchezo. Kiba hana expenditures za kipumbavu. Kwa hiyo mzigo wake umetuna benki, unapumua tu hivyo.
Mwanamuziki pekee Tanzania ambaye hapati kolabo za nje ni Alikiba. Hebu tuweke sawa hapa bwana mkubwa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Alikiba show za nje anafanya.
Anafanyia wapi? Mbona hatuoni sasa?
Hauwezi ukaona kwa sababu Alikiba sio mwanamuziki wa kujipapatua papatua. Unajua wenzetu wakiwa wanaenda kupanda, wakiwa uwanja wa ndege wako hivi chwa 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 chwa. Wako uwanja wa ndege. Akiwa ndoa kwenye chumba chake chwa chwa chwa. Akiingia kwenye hiyo Cadillac yake ama nini hiyo Rolls Royce chwa chwa chwa. Airport chwa chwa. Akishuka kule nani Nairobi sijui air sijui nini nini Jomo Kenyatta chwa chwa chwa. Akitoka hapo akienda sijui South Africa chwa chwa. Alikiba hana mambo hayo. Akipata show zake kimya kimya. Tunapiga show tunarudi. Maisha safi. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Kiba huwezi kumuona show za vumbi. Kiba anapiga VIP show. Rudia tena.
VIP.
VIP show.
Anafanyia wapi?
Kwenye makumbi yale makubwa. Na zile VIP show hazina vurugu kama unavyojua wewe. Zile VIP show, yaani unaweza ukakuta, ngoja nikuseti vizuri. Zile VIP show unaweza ukakuta waziri mkuu yuko pale, makamu wa rais yuko pale, balozi labda wa Marekani, sijui balozi wa Kongo, sijui tajiri fulani yuko. Kwa hiyo zile ni show, ndio maana nimekwambia VIP show. Alikiba anafanya VIP show, sio show hizi za vumbi. Alikiba anapiga VIP show. Sasa zile VIP show huwezi kuziannounce, kwa sababu ukiziannounce pale kuna marais, kuna mawaziri, kuna mabalozi wa nchi tofauti tofauti wanakuwepo kwa ajili ya kwenye show zile za Alikiba. Usalama unakuwa ni mdogo, inabidi jeshi lizunguke ukumbi ule wa show. Ndio maana sisi show zetu tunakaa kimya, kwa sababu sisi tunapiga VIP show. Show za vumbi tumewaachia hao walikuwa vumbi.
Hata kuweka tangazo tu Instagram kwamba mimi Alikiba naenda kupiga show Sierra Leone.
Huwezi, kwa sababu anaenda kutumbuiza kwa waheshimiwa. Hivi unafikiri mara ngapi umeona Harmonize anaenda kutumbuiza nyumbani kwa Kikwete au Diamond? Anatangazaga kwamba anaenda kutumbuiza. Unashangaa tu picha tu ameposti. Jana nilikuwa nafanya show kwa mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Ndivyo ilivyo. Sasa kule marais wanalindwa wale. Ukishaanza kutangaza maadui zao wanafika pale. Kwa ndo maana zile show huwa zinapigwa in silence way. Kimya kimya. VIP show zinaitwa hizo. Wale matajiri wakubwa wakubwa unaojua wewe barani Afrika, viongozi wakubwa, Kiba huwa anaenda kupiga VIP show. Sasa unafikiri angekuwa anaishi vipi sasa kama hapigi show? Sema show zetu sisi ni VIP. VIP. Diamond mwenyewe huo kuna baadhi ya show huwa anapiga VIP. Basi huwa haposti.
Huwa anaweka wazi.
Hamna. Akiweka wazi ni zile VIP za wafanyabiashara tu. Lakini sio zile show za viongozi kabisa wa nchi. Hawezi kuweka wazi. Unajua kuna viongozi wa nchi. Ngoja nikufafanulie vizuri. Kuna viongozi wa nchi wanatamani burudani. Wanatamani wakae wapate muziki mzuri. Wanatamani na wao wakae wapate mvinyo hapo, wapate live band, wapate muziki mzuri. Wataenda wapi unafikiri? Wataenda klabu? Hawawezi. Kwa wale huwa wanaandaa VIP show.
Kwa unaweza kukuta waziri mkuu, rais, unaweza kukuta balozi, wabunge, wawakilishi, sijui balozi kutoka fulani, nchi fulani, sijui wanaungana wale, wanakuwa na VIP show. Wakiwa na VIP show wanamtafuta mwanamuziki. Mwanamuziki gani mstaarabu? Kiba. Sasa utamtafuta Diamond mtu wa mavurugu, Harmonize mtu wa mavurugu, nani naye wa mitego? Kiba.
Sasa bwana, mashabiki wale wa Alikiba wanasema bwana Alikiba bwana, hata kuonesha mafanikio yako na tuficha ficha sisi mashabiki bwana, na hututendee haki. Maneno huko Instagram, yani mashabiki wa Alikiba wanasema hawapati kuona mafanikio ya Alikiba.
Hayo mambo tunawachia wale malimbukeni. Unajua, kwa mtu ambaye Kiba yupo kwenye sanaa muda mrefu, umaarufu kwake sio kitu cha ajabu sana. Lakini pia ni mtu ambaye ukimchunguza ameingia kwenye sanaa kama, yani ile sanaa iko ndani yake. Yeye si mfanyabiashara kihivyo, ila wenzake wameingia kibiashara. Ndio maana unaona wana mbwembwe na fujo nyingi sana. Kiba kaingia kwenye sanaa kwa sababu anaipenda sanaa. You understand? Kwa hiyo ndio maana huwezi ukaona mbwembwe sijui nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Ndio maana unaona Kiba pamoja na kwamba hana fujo, ndio mwanamuziki ambaye bado Watanzania wanaendelea kumsupport. Pamoja na kwamba hana news za kutrend. Angalia wasanii unaowasema wewe kina Harmonize, kina Diamond. Waambie waache kutengeneza issue za kutrend uone kama utawasikia tena. Wakae kimya kama Alikiba. Lakini unamwona Alikiba anakaa kimya, hana trending news, hana nini. Anakaa anachungulia. Salute, salute, salute. Nchi nzima kitu kile cha saluti. Wao unawataja unawasema sijui nini na nini na nini, wamekalishwa na saluti. King Kiba featuring Rude Boy.
Rude Boy.
I salute. Salute. Kwanza ile video, kwanza ile taswira yenyewe ya video ile, sisi watu wa movie tunasema ile script. Ile script, location. Sisi tunasema costume, props. Zile costume walizovaa za kijeshi jeshi, props zile bunduki zile nini, vitu, location zile zilizotumika ni vitu adimu sana, huwezi kuvipata. Wenzetu wamezoea tu makaptula yale ya kulegea na nani, nguo vya kung'ang'aa tu. Sisi hatuna mambo hayo. Sisi slow but sure, akili nyingi, kazi yenye ubora, kazi moja mwaka mzima, lakini ile kazi ya mwaka mzima inakaa miaka 10, 20, 30.
Sawa. Inasemekana kwamba Alikiba anafata nyayo za Diamond Platnumz kwa sababu Alikiba naye kanua ndinga, wana ndinga kali sana mzee. Ni kweli kwamba Alikiba anafata nyayo za kijana huyu kutoka Tandale pale?
Alikiba hafuati nyayo. Ila Alikiba sisi watu wa karibu yake tumekaa tukamwambia bana, sasa wa vijana wamefanya fujo sana, umewaachia, umewaangalia kwa muda mrefu, haimaanishi kwamba wewe huna kipato cha kufanya fujo kama za kwao. Hebu tafuta gari moja kali sana, hebu wakalishe kimya. Vijana wana kelele sana, wanaongea sana. Oh, private jet, mara sijui Cadillac, mara sijui Lamborghini, mara sijui Rolls Royce. Hebu vuta ndinga kubwa ya maana. Umeiona wewe mwenyewe ndinga ya Alikiba, unasemaje?
Ndinga imeingia mjini.
Hatari. Imeshuka 0 kilomita hiyo. Hiyo 0 nini? 0 kilomita. Sasa wakae tayari, kuna kitu kingine kinashuka.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki na mafansi wote wa Alikiba.
Mimi niwaambie tu kitu kimoja, wasiwe na pressure na Alikiba. Alikiba ni mwanamuziki ambaye haupapatiki muziki, lakini ni mwanamuziki ambaye ana kipaji na anaupenda muziki wake. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Alikiba waendelee kumsupport, wampe nguvu ya kutosha ili Alikiba afikie malengo yake. Kitu kimoja tu kingine cha ziada ni kwamba my name is Mr. Pimbi, right here the president CEO of Mr. Pimbi. Nenda Instagram andika Mr. Pimbi utanipata, ni follow, lakini pia YouTube napatikana kwa Mr. Pimbi Comedy. Nenda pale subscribe, like and share video zangu. Napata comedy zangu za kila siku, unacheka, unafurahi, unaburudika. That's what I can say. Don't forget to subscribe PTV Tanzania, the one and only YouTube channel inaopendwa na Watanzania. Yeah.
Salute.
Salute.
Mpe salute kabisa Alikiba.
Tumpe salute, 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 salute. Hatari.
Harmonize ajaribu kunitafuta kwa sababu ametoka kwenye mikono yangu. Yeye inawezekana hafahamu.
Ajue kwamba alitokea wapi. Mimi niko Mbagala ndugu yangu. Siwezi kuficha Diamond alikuwepo, tulikuwa naye sana, Harmonize tulikuwa naye sana Mbagala.
Sina hata nyimbo moja Sina hata nyimbo moja.
ya Mondi.
Sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga.
Kuna wakuja hapa, alafu kuna wenyewe matako uliambwa.